Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Juzi usiku kuamkia jana ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 30 ya Sugu Taita kwenye game ya muziki wa hip hop, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. By the way, sherehe ilifana kweli kweli kwa sababu kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti, viongozi tofauti tofauti wakubwa ambao walifika pale kwa ajili ya kutazama mazuri ambayo yalifanyika siku hii hapo. By the way, tuliona performance tofauti tofauti ikiwemo ya kwake, umeona ya Wehus wakishirikiana na Lady Jaydee, AY, Mwana FA, umeona waliweza kudondosha bonge moja la burudani pale. Miongoni mwa matukio ambayo yaliwavutia watu wengi sana ni kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumuita mtoto wa Sugu pale Sasha ambaye amezaa na Faiza Ally na kuzungumza naye mawili matatu. Ni miongoni mwa tukio ambalo liliwavutia watu wengi sana. Sasa tunafahamu kwamba Sugu alizaa na Faiza lakini hawakubahatika kuwa pamoja mpaka leo kutokana na mambo ambayo yalitokea. Kila mmoja alichukua 50 zake na Sugu alioa mwanamke mwingine ambaye anafahamika kama Happiness na on Instagram anajiita Happiness Mbilinyi. Umeona eh? Sasa kati ya Happiness pamoja na Faiza inatajwa kuwepo kwa vita ya chini chini kati yao, japo sometimes Faiza Ally huileta kwenye mitandao na hata kuposti, umeona, kumchamba na vitu kama hivi hapo, japo Happiness hakuwahi kuweka vitu hivyo kwenye mitandao, lakini kwa baadhi ya comments ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii na stories kutoka kwa watu tofauti tofauti, inasemekanika kwamba Happiness nayo huwa na vita vita sana, lakini ni vita chini chini kwa Faiza Ally. So kuna ukweli kiasi gani? Mimi na wewe bado hatufahamu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Happiness amepost picha akiwa anaonekana yeye pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amemkamata mkono Sasha ambaye ni mtoto wa Faiza Ally, yani yeye ni mtoto wake wa kambo. Umeona eh? So picha hiyo baada ya kuposti akambatanisha na ujumbe ambao unasomeka "Mama kindly meet my daughter", then aka hashtag the dream concert. Sasa baada ya post hiyo ya Happiness Mbilinyi, watu wengi walisubiri kwa hamu sana posti ya Faiza Ally baada ya posti hiyo, yani walitegemea kabisa Faiza Ally atakuja na povu zito. So Faiza Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na povu zito gizani, ambapo ameposti na kuandika "My daughter mine not yours, my daughter kuyo", then akaambatanishia na kicheko, akaendelea kwa kuandika "This is my daughter mine, understand your daughter how, which, where, since when", then na hashtag watoto wa dhahabu. So hili ni povu la Faiza Ally gizani kwa Happiness, na hili limezidi kudhihirisha kwamba vita ambayo ipo kati ya Happiness Mbilinyi pamoja na Faiza Ally haiwezi kukoma leo wala kesho. So kama ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, unaweza ukapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Happiness Mbilinyi, unaweza ukashuhudia posti hiyo, lakini pia unaweza ukapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Faiza Ally, unaweza pia ukashuhudia posti hiyo. Maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi kwenye comment hapo. Kwa habari zaidi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I